E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mamake Priscilla, Juma Jux pamoja na Priscilla mwenyewe. Mama Priscilla bwana ni mwanamke fulani hivi ambaye kiukweli anampenda sana mtoto wake na anamsapoti sana mtoto wake sehemu yoyote ile, kivyovyote vile, iwe kipesa, kinini kinini, lakini pia kusapoti sehemu ambayo mtoto wake inampa furaha. Mamake Priscilla kiukweli kwenye hilo binafsi nampa maua yake. Nilitoka kukuletea kipindi ambapo Jux alitoa wimbo wake wa Ololufemi, ambapo mamake Priscilla Iyabo aliposti kwanza huo wimbo na kusema kwamba nendeni mkaangalie kwenye digital platforms zote jamani, wimbo ni Jux, Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Ololufemi, nendeni mkastream huko kwenye platforms zote na nini, ana support yani. Lakini pia akaona haitoshi, akatengeneza challenge yake yeye pamoja na mastaa wa huko Nigeria. Unaona bwana, mastaa wa huko Nigeria akiwemo Bimbo, Authe Ibrahim, Layole, Ton Kamo, Omoto, anaitwa Omoto Yosi, Fola Tinubu, Iwalola, Oloude, kiwemo kina Shaloa, lakini pia amelewa Savage, Omolewa Savage. So mastaa kama wote hapa alioshirikiana nao kutengeneza hiyo challenge na nini na vitu kama hivyo. Hajakomea hapo. Leo bwana pia mamake Priscilla ameweza tena kuposti hapa. Hii ni video ya Jux ambapo alikuwa, by the way ni jana, ambapo alikuwa akipiga piga brush na nini, kwa sababu hii challenge Jux ambao kafanya na Priscilla ni maeneo kama yani ni watu wa kawaida, ni mapenzi yale ya watu ambao ni wa kawaida. Hapa wako sokoni, Jux anaonekana ni mtu ambaye anapiga piga ni shushine, mambo kusafisha viatu na vitu kama hivyo, kushona shona viatu na vitu kama hivyo. Sasa akawa amepita pale Priscilla, alafu Jux akawa amemfuata Priscilla, alikuwa katika kuhemea hemea mle sokoni na nini. So Jux akawa amemfuata na kuanza kumwimbia imbia pale. Sasa mama amechukua hii video alafu nakuja na kuanza kuelezea jinsi ambavyo matukio alivyokuwa, kwamba bwana
Ìfẹ́ yìí ó ga gan ni o.
unamsikia hapo
Shoemaker lọmọ.
Manake nashindwa kukuwekea uta kwa sababu ya copyright na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu humu ndani kuna wimbo pia.
Ó
Sasa hapa anasema mtoto akapita
ṣe lọmọ.
da.
Sí ẹ̀ láti inú ẹnu orí fine girl lọ́jà. Ọmọ mi ti jọ ó ṣí ọmọ mi.
So anasema kwamba Jux akamfuata, sijui akamfanyaje. By the way anaongea yani anaongea vitendo ambavyo vilikuwa vinafanyika hapa ambavyo Jux alikuwa anavifanya kwa Priscilla.
Orí fine girl so beautiful.
Kwamba bwana Jux akasema you are so beautiful, lakini Priscilla akawa anaringa hataki kumuelewa Jux kitu gani ambacho anakizungumza.
Kọrin ìfẹ́ fọ́mọ mi jọ.
So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mama kiukweli amesupport hii kazi ya Juma Jux. Anasupport, anasupport, anasupport sana. Priscilla mwenyewe hapa tu akaja akacheka kweli kweli, mama pia akacheka. Jux akaja akanyosha mikono juu. Mama akaja akamwekea maemoji ya malove na nini hapa. Na huyu hapa akaja akasema you are a very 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 lucky guy to have Priscilla. Kwamba Juma Jux kiukweli ni mtu mwenye bahati sana kuwa na Priscilla. Na of course yani amependwa na familia, jamaa amekubalika na familia, jamaa familia inamuelewa, jamaa kiukweli watu kama ambavyo wanasema ni bahati sana. Kwa sababu kwamba Juma umelewa, lakini kwamba Juma umeelewa, lakini alicho sema mama mkwe, be honest. Huyu akaja akasema kwamba nothing like a proud mom. Anasema kwamba anasema so am I here My daughter 17 anasema kwamba so proud of her and her intelligent. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nina watoto watatu na naweza nikafanya hivi kwao pia wote. Huyu akaja akasema pia kwamba lakini siwezi kuhype kama ambavyo mama kafanya. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Musa Mkambala back in days. Eti Juma Musa Mkambala back in days. Alafu akasema Ololufemi JP challenge. Kwa sasa kwamba anasema kwamba Shumeka Lomo Bawo wa Nigeria. Wa Nigeria hapa by the way ndo wengi kinyama. Kwa sasa kwamba Omo mam, I'm not here Yoruba but I understand this one. So hapa anasema kwamba yeye haelewi hiyo kabila ya Kiyoruba. Lakini anasema na lakini naelewa kutokana na matendo ambavyo yalikuwa ndivyo. Au akaja akasema Iyabo. Huyu akaja akasema oh my God. Au akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema hype woman too bad. Kwa sababu kwamba this kind voice over. Akasema kwamba wait na naliwai voice be this. Sasa kwamba see smiling, see me smiling, see me smiling. Okay. Akasema kwamba mama Wei Sabi anasema kwamba why did you finish the video? Why did you finish the video Auntie Alice? Anasema kwamba finish the two. Akasema kwamba the voice over is fire. Huyu akaja akasema pia kwamba Iyabo anasema God bless their home.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.